Somo letu linasema elimu.
Ndiyo.
Tusome msomaji.
Elimu. Yesu Kristo mkombozi atukuzwe, makuhani wa Kristo.
Amina.
Elimu ni msingi mkuu wa maisha ya wanadamu.
Ndiyo.
Kuna aina tatu za elimu.
Ndiyo.
Elimu ya kwanza ni elimu ya kiroho, kumjua Yesu kuwa ndiye Mungu.
Ndiyo. Ni elimu ya kiroho. Ndiyo.
Katika kumjua Yesu ndiye Mungu kunahitajika kujifunza au kupewa elimu ya kutosha.
Ndiyo.
Elimu ya kumjua Yesu siyo elimu ya kidunia, ni elimu ya kufundishwa na Roho.
Ndiyo.
Lazima ufundishwe na mtu aliyefunuliwa kiroho kuwa Yesu ni nani na Kristo ni nani, ndipo utaelewa na kuweza kuwa na elimu ya kutosha kumjua Yesu.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Bila kufundishwa hauwezi kumjua kama Yesu ni ndiye Mungu.
Ndiyo.
Yohana Mtakatifu 8 mstari wa 23 hadi 24, nasoma kwa jina lake Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Akawaambia, ninyi ni wa chini, mimi ni wa juu.
Ndiyo. Nyinyi ni wa chini, mimi ni wa juu.
Ninyi ni wa ulimwengu huu, mimi si wa ulimwengu huu.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo naliwaambieni ya kwamba mtakufa katika dhambi zenu, kwa sababu msiposadiki ya kwamba mimi ndiye, mtakufa katika dhambi zenu.
Ndiyo. Ndiyo. Amina.
Amen.
Leo nataka nikupe elimu ya Yesu Kristo.
Amen.
Mwongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Amina.
Amen.
Elimu ni msingi mkuu wa kila mwanadamu anayetakiwa kuwa katika dunia na kuyashinda mambo ya dunia. Lakini zipo elimu za aina tatu. Mwongeze tena Yesu makofi. Mwongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Elimu ya kwanza ni kumjua Yesu ya kuwa yeye ndiye Mungu. Hiyo ndiyo elimu ya kwanza ya msingi wa Mkristo ambaye anahitaji kushinda mambo ya dunia.
Amina. Ndiyo.
Asipokuwa na elimu ya kumwelewa Yesu kuwa ndiye Mungu, hataweza kushinda majaribu ya dunia.
Amen. Ndiyo. Amen. Ni kweli.
Mwongeze tena Yesu.
Amen.
Lazima upate elimu ya kuelewa ya kwamba huyu mwokozi wako ni nani.
Ndiyo. Amen. Ndiyo. Amen.
Huyu unayemuita mwokozi wako ni nani?
Ndiyo. Amen.
Mwongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Nikirudi nyuma kidogo, katika taifa letu la Tanzania tunaona mwokozi wa taifa la Tanzania ya kwamba ni Nyerere ambaye alienda kuwa rais.
Ndiyo. Amen. Ndiyo. Amen. Ndiyo.
Turudi katika upande wetu wa imani, mwokozi wetu wa imani tunamuona ni Kristo.
Ndiyo. Ndiyo. Amen.
Tunabidi tumweke katika cheo kipi? Tunatakiwa tumweke katika cheo, kama angelikuwa kimwili tumpe urais.
Ndiyo. Amen.
Mwongeze tena Yesu.
Amen.
Lakini kwa sababu utawala wake na ufalme wake haukuwa wa dunia, basi tutamweka kwenye kiti cha enzi ili akawe Mungu wetu.
Ndiyo. Ndiyo. Amen. Ndiyo.
Mwongeze tena Yesu.
Amen.
Mwongeze tena Yesu.
Amen.
Lazima upate elimu ili upate kuelewa.
Ndiyo. Kabisa.
Mtu ambaye ni mhubiri siku zote ni mshawishi, kama nilivyokwisha kusema.
Ndiyo.
Lazima mshawishi hawezi kuwapa elimu wale aliyowashawishi ili wamgeukie Mungu wake.
Ndiyo. Amen. Amen.
Lazima wape elimu waelewe huyo Mungu wanayemwabudu ni nani.
Amen. Amen.
Amina, amina.
Amen.
Na ana nafasi gani kwao na wao wana nafasi gani kwake.
Amen. Amen.
Mwongeze tena Yesu. Tukisoma katika kitabu cha Yohana 8 mstari wa 23 hadi 24, soma tusikie.
Akawaambia, ninyi ni wa chini, mimi ni wa juu.
Akawaambia, ninyi ni wa chini, mimi ni wa juu.
Ninyi Ndiyo.
Kwa uelewa mdogo, amina amina.
Amen.
Kwa uelewa mdogo unaweza ukajiuliza maswali mengi.
Ndiyo.
Kwa nini Kristo anasema nyinyi ni wa chini, mimi ni wa juu?
Amen.
Mwongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Mimi ni wa juu.
Ndiyo.
Amina.
Amen.
Nyinyi ni wa chini, mimi ni wa juu.
Ndiyo. Amen.
Maana yake ametoka mbinguni, yeye anakaa mbinguni.
Amen. Ndiyo.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Amina.
Amen.
Alifunua uhalisia wake ya kwamba yeye si mzaliwa wa dunia, siyo mtu wa dunia, yeye ni wa mbinguni, lakini sisi ni wa dunia.
Ndiyo. Kabisa. Ndiyo. Amen. Ndiyo. Amen.
Muongeze tena Yesu.
Amen.
Amina, amina.
Amen.
Muongeze tena Yesu.
Amina.
Halafu anawaambiaje? Endelea.
Ninyi ni wa ulimwengu huu, mimi si wa ulimwengu huu.
Ninyi ni wa ulimwengu huu, mimi sio wa ulimwengu huu.
Kwa hiyo naliwaambia kwamba mtakufa katika dhambi zenu, kwa sababu msiposadiki ya kuwa mimi ndiye, mtakufa katika dhambi zenu.
Ndiyo. Ehe. Ehe. Kwa nini yeye ndiye asameheaye dhambi? Ya kwamba tukisadiki ya kuwa yeye ndiye, yeye ndiye, tumeondolewa dhambi.
Ndiyo. Ndiyo. Amen.
Mwongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Ndio maana ninahitaji wewe ukiwa hapa usijihofu ya kwamba kwenu kuna dhambi ya babu yako,
Ndiyo. Kabisa.
sijui kuna dhambi ya bibi yako, sijui kuna dhambi ya mjomba wako, sijui kuna dhambi ya babu yako.
Ndiyo. Amen. Ndiyo.
Hivyo vyote vilipita kwa walevi,
Ni kweli.
watu wenye nia zao walitimiza makusudi yao.
Amen. Kabisa.
Wewe nia yako ni ipi?
Ndiyo.
Nia yako kama ni ya kumwabudu Yesu, nia yako kama ni ya kumwabudu Yesu, lazima, amina, amina, uwe na hali ya kujiamini,
Amen. Ndiyo. Amen. Amen.
uwe na hali ya kujiamini.
Kabisa.
Pongeze tena Yesu.
Amen.
Kuna watu wananielewa hapa, kuna watu wananielewa hapa.
Amina. Kabisa.
Mwongeze tena Yesu,
Amen.
mwongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Kuna watu wananielewa hapa, sema makofi kwa Yesu.
Ndiyo. Amen.
Yeye akawaambia, mimi ni wa ulimwengu huu, lakini mimi sio wa ulimwengu huu.
Ndiyo. Amen. Amina.
Msiposadiki ya kuwa mimi ndiye, mtakufa katika dhambi zenu.
Amen. Amina.
Yeye anatuambia tusiposadiki ya kuwa yeye ndiye wa kwanza, wa mwisho, Alfa and Omega.
Ndiyo. Amen. Ndiyo. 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 Amen.
Tusiposadiki ya kuwa yeye ndiye aliyeumba mbingu na nchi, tutakufa katika dhambi zetu.
Ndiyo. Amen. Ni kweli.
Lazima tusadiki ya kuwa yeye ndiye, ndipo tupate ondoleo la dhambi, tupate ondoleo la dhambi.
Amen. Kabisa. Ndiyo.
Tusiposadiki ya kuwa yeye ndiye, hatutapata ondoleo la dhambi,
Amen. Amina.
maana yeye ndiye aondoaye dhambi.
Ndiyo.
Kristo ndiye aliyewekwa msalabani ili sisi kwa kumtazama tupate ondoleo la dhambi.
Kabisa. Ndiyo. Amen. Ni kweli.
Na anasema msiposadiki ya kuwa yeye ndiye, yeye ndiye, hatutaweza kupata ondoleo la dhambi.
Amen. Ndiye. Ni kweli.
Lazima uelewe katika maisha yako Kristo ni nani na Yesu ni nani.
Amen. Amen. Ndiyo. Amen.
Maana tuna vitu viwili hapa.
Ndiyo.
Tunaona aliyezaliwa ni Kristo, lakini tunaona pia jina, tunaona Yesu.
Ndiyo. Amen. Ndiyo. Amen.
Mwongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Lakini vikija mbele vinaunganishwa ya kwamba, amina amina, Yesu Kristo.
Ndiyo. Amen. Ndiyo.
Lazima upate elimu ya kupambanua mambo haya mawili, Kristo, Yesu.
Amen. Kabisa. Ndiyo.
Lazima upate upambanuzi ili upate kuja kufika kimo cha ukamilifu wa imani.
Amen. Ndiyo. Amen. Ni kweli.
Lazima upate upambanuzi katika majina haya mawili, Kristo, Yesu.
Ndiyo. Amen. Ndiyo. Amen.
Lazima upate upambanuzi, Kristo ni nani na Yesu ni nani?
Ndiyo. Amen. Kabisa.
Amina, amina.
Amen.
Kristo ni mwili uliozaliwa.
Amen.
Mwongeze tena Yesu.
Amen.
Ni mwili uliofanyaje?
Zaliwa.
Uliozaliwa.
Amen.
Roho ambaye anaitwa Yesu, niseme Yesu ni roho iliyoteremka kukaa ndani ya mwili wa Kristo.
Amen. Ndiyo. Amen. Amina.
Amina, amina.
Amen.
Yule Roho aliposhuka, ndio maana anaongea na wanafunzi, anawaambia nyinyi ni wa ulimwengu huu, lakini mimi si wa ulimwengu huu.
Ndiyo. Amen. Ndiyo. Kabisa.
Mwongeze tena Yesu,
Amen.
mwongeze tena Yesu.
Amina.
Leo nakupa elimu ya bure.
Amen.
Kanisa ndilo linalotakiwa kutoa elimu.
Ndiyo.
Kanisa ndilo linalotakiwa kutoa elimu, maana ndiko kuna mwalimu ambaye ndiye Roho Mtakatifu.
Kabisa. Amen. Amen.
Kanisa halipaswi kukuhubiri tu, kukuendesha tu, inatakiwa kukupa elimu ili uwe na kimo na nguvu katika jina lile ulilopewa.
Ndiyo. Eh. Kabisa. Amen.
Mwongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Chapa makofi kwa Yesu.
Amina.
Hebu tuwasomee wachawi, mseme imekula kwenu.
Oh. Mekula kwenu.
Mwongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Tusome msomaji.
Kuna watu wasiopenda kufundishwa, wanapenda kushika wanavyojua. Lakini Yesu anasema, Yohana Mtakatifu 13 mstari wa 13 hadi 14, nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi. Ninyi mwaniita mwalimu na Bwana, nanyi mwanena vyema, maana ndivyo nilivyo.
Ndiyo. Ndiyo.
Basi ikiwa mimi niliye Bwana na mwalimu nimewatawadha miguu, imewapasa vivyo kutawadhana miguu ninyi kwa ninyi.
Ndiyo. Ndiyo.
Yesu kusema, basi ikiwa mimi niliye Bwana na mwalimu, alimaanisha kuwa hakuna Bwana mwingine wala mwalimu mwingine.
Ndiyo.
Hata wakati wa Musa palikuwa na wahudumu au watumishi, lakini Musa alipokutana na Mungu aliuliza kuwa, wewe Mungu, jina lako ni nani?
Jina lako ni nani?
Na nikienda kwa wana wa Israeli niwaambie jina lako ni nani?
Ndiyo.
Kitabu cha Kutoka 3 mstari wa 13 hadi 15, nasoma kwa jina lake Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Musa akamwambia Mungu, tazama, nitakapofika kwa wana wa Israeli na kuwaambia, Mungu wa baba zenu amenituma kwenu, nao wakaniuliza jina lake ni nani, niwaambie nini?
Ndiyo. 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 Nao watakaponiuliza Ndiyo.
Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko. Akasema, ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli, mimi niko amenituma kwenu.
Mwongeze tena Yesu makofi.
Tena Mungu akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli maneno haya, Bwana Mungu wa baba zenu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo amenituma kwenu.
Ndiyo.
Hili ndilo jina langu hata milele, nalo ni kumbukumbu langu hata vizazi vyote. Kama Mungu ni jina, Musa asingeuliza Mungu wa baba zenu amenituma kwenu, nao wakaniuliza jina lake ni nani, niwaambie nini?
Kristo aliongea na wanafunzi akawaambia, ninyi mwaniita mwalimu na Bwana, nanyi mwanena vema. Nyinyi mnaniita mwalimu na Bwana, nanyi mwanena vema, maana ndivyo nilivyo.
Na Bwana vema
Maana ndivyo nilivyo.
nilivyo.
Akasema, kwa sababu nimewatawaza nyinyi miguu, nimewapa nyinyi kielelezo. Yaani amewapa mfumo watakaotembea nao. Amina.
Amen.
Alafu akawaambia, nanyi mtatawazana vile vile kama nilivyowatawaza nyinyi.
Amina. Amen.
Amina.
Amina.
Maana yake yule Roho wa Yesu alijifunua akajiweka wazi ya kwamba yeye ndiye mwalimu na Bwana, kabla yake yeye hakuna mwingine, ya kwamba mimi ni mwalimu,
Ndiyo. Amina. Amina.
Ndiyo.
sio yeye anayesema ya kwamba yeye ni mwalimu.
Amen.
Wanafunzi wanamuita mwalimu, alafu wanamuita Bwana.
Kabisa. Amen.
Bwana maana yake ni mtu mwenye nguvu, ni mwenye mamlaka, ndiye ambaye wanayemwabudu, ndiye awaponyaye na kuwapa baraka.
Ndiyo. Amen. Amen. Amen.
Maana yake ndiyo Mungu wao.
Amina.
Mwongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Akawaambia, mnavyoniita mwalimu na Bwana, mnanena vema, maana mimi ndivyo nilivyo.
Ndiyo. Kabisa.
Mwongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Amina.
Amen.
Jina Yesu ni Roho aliyekuwa ndani ya Kristo. Amina.
Amen.
Jina Yesu ni Roho aliyekuwa ndani ya nani?
Ya Kristo.
Ya Kristo.
Amina.
Jina Yesu ni Roho aliyekuwa ndani ya Kristo.
Amen.
Yesu hakuingia msalabani.
Ndiyo.
Yesu hakuwekwa msalabani.
Amen.
Yesu hajawahi kusulubiwa.
Amina.
Mwongeze tena Yesu.
Amen.
Yesu hajawahi kufa, bali aliyewekwa msalabani ni Kristo.
Kabisa. Ndiyo.
Ule mwili ndio walioweka msalabani, lakini Yesu hakufa wala kufufuka.
Amen. Amen.
Mwongeze tena Yesu.
Amina.
Hakufa wala
kufufuka.
Yesu hajawahi kufa wala kufufuka.
Ndiyo.
Yeye alikuwepo, maana yeye ni uhai wa binadamu.
Amen.
Kama ni uhai wa binadamu, sasa ni uhai ukafa, Yesu binadamu si wote watakufa
kabisa.
Maandiko yanasema hapo mwanzo palikuwa na neno, naye neno alikuweko kwa Mungu, naye neno ndiye aliyekuwa Mungu, naye ndiye aliyekuwa nuru, na nuru ile ilishindana na giza, lakini giza halikuiweza, maana ile nuru ndiyo ilikuwa uzima wa watu.
Ndiyo. Amen. Ndiyo. Amen. Ndiyo. Kabisa. Amen.
Sasa uzima wa watu tena ufe, si watu wote watakufa?
Kabisa.
Mwongeze tena Yesu.
Amen.
Chapa makofi kabisa.
Amina.
Naomba tulisome hilo neno katika Yohana. Unajua elimu ni kazi kweli kweli, lakini kwa sababu Yesu alinipa karama ya walimu, leo lazima nikufundishe. Mwongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Hata kama kuna vinyambo.